Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media, karibu katika chaneli yetu hii ili tuweze kushirikishana habari njema, na nikutakie heri ya Krismasi na mwaka mpya. Dominika ya nne ya kipindi cha Majilio leo, Bikira Maria kwa ndio yake Mungu anautwaa mwili katika tumbo lake, anafanyika mwanadamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndiye Emanueli, Mungu pamoja nasi, Eva mpya, na anayesikia neno la Mungu kwa unyenyekevu na kulitii. Mjakazi huyu wa Bwana asiye na maneno mengi, bali matendo yake yanamueleza jinsi gani alivyojaliwa neema tele kuliko wanadamu wote, na yule atakayemzaa ndiyo baraka yenyewe kwa ulimwengu. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukusii kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa hii ambayo unaisikiliza. Na tunakwenda kupata masomo pamoja na Injili kanisa ambavyo linatuambia. Hivyo basi, karibu tusafiri sote hadi hapo tunapokwenda kuhitimisha. Kanisa linatuambia kwamba leo tunawasha mshumaa wa amani. Je, mishumaa yote inawaka sasa? Tusikae gizani. Mshumaa wa matumaini wake, mshumaa wa upendo wake, mshumaa wa furaha wake, na mshumaa wa amani wake. Maisha yetu ya wake matumaini, mapendo, furaha na amani. Leo Bikira Maria Mtakatifu kwa ndio yake Mungu anautoa mwili katika tumbo lake, anafanyika mwanadamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndiye Emanueli, Mungu pamoja nasi, Eva mpya, na anayesikia neno la Mungu kwa unyenyekevu na kulitii. Mjakazi huyu wa Bwana asiye na maneno mengi, bali matendo yake yanamueleza jinsi gani alivyojaliwa neema tele kuliko wanadamu wote, na yule atakayemzaa ndiyo baraka yenyewe kwa ulimwengu. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa ya Upashanaji Media ama U Media, tunapohitimisha kipindi cha pili cha Majilio, tuongozwe na tafakari hii ndiyo ya Bikira Maria, sababu ya furaha yetu. Hivi ndivyo kanisa linavyotuagiza. Katika hali ya kawaida, uwepo wa mtu hudhihirika pale anapozaliwa. Ndivyo ulivyo hata uelewa wa baadhi ya watu juu ya uwepo wa Mungu kati ya wanadamu, yaani Yesu. Wengi huanza kuamini kuwa Yesu aliye nafsi ya pili ya Mungu anaanza kuwepo kimwili kati ya wanadamu baada ya kuzaliwa na Maria. Huu sio ukweli kama mama kanisa anavyotufundisha, na ndio uhalisia na ukweli kamili. Yesu alianza kuwa mwanadamu kati yetu baada ya malaika Gabrieli kumpasha habari Maria na kumzaa Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na kitendo cha Bikira Maria kukubali mapenzi ya Mungu yafanyike ndani yake papo hapo ndipo Yesu alipotwaa ubinadamu wetu akaanza kuishi kati yetu ndani ya tumbo la Maria, na alipozaliwa kimwili akaonekana kama sisi, isipokuwa hakuwa na dhambi. Hivyo Maria anaposhiriki mpango wa ukombozi wa Mungu kumkomboa mtu kutoka utumwa wa dhambi, ni binti huyu wa Nazareti ndiye sababu ya furaha yetu na amani yetu. Katika somo la kwanza kutoka kwa Nabii Samueli, anasema Mungu anaahidi kuwa huyu mtumishi wake kwamba atakuwa pamoja nawe kokote uendako, kuwakatilia mbali adui zako wote, kukufanyia jina kuu na kukustarehesha mbele ya wote, akiithibitisha nyumba yako kwa milele.
Mkristo ukimdai Mungu zaidi ya haya, basi umeshindikana. Maana ulinzi huu wala hauhitaji CCTV kamera. Yafaa kutafakari zaidi kuwa Maria alitumia haki yake ya uhuru wa kuchagua. Hapa ndipo kuna somo sana. Ikumbukwe Maria alikuwa msichana mdogo ambaye alikuwa ameposwa, na kwa mila na tamaduni za Kiyahudi msichana aliyeposwa alipaswa kuwa mwaminifu. Ndiyo maana hata swali lake kwa malaika Gabrieli lilikuwa, itawezekanaje wakati mimi simjui mume? Huu ulikuwa ni ujasiri wa hali ya juu, hasa baada ya kumsikiliza kwa makini malaika Gabrieli na ujumbe wake. Alitekeleza mapenzi ya Mungu kwa uhuru kamili na utashi kamili kwa kusema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Swali langu la kujiuliza, hivi binti wa leo hii ungechagua nini? Hata hivyo, katika Injili ya leo, katika kujibu swali la Maria jinsi yeye bado bikira anaweza kuwa mama, malaika anajibu, Roho Mtakatifu atakujilia na nguvu za aliye juu zaidi zitakufunika kwa kivuli chake, na hivyo mtoto atakuwa mtakatifu, naye ataitwa mwana wa Mungu aliye juu. Binti huyu Sayuni, binti Yerusalemu, sio kwa tamaa ya nafasi hii kubwa au ili kujipatia umaarufu na sifa au ili dunia imuone, imtambue, imsifu na kumnyenyekea, bali makusudi mapenzi ya Mungu yatimie kwa unyenyekevu mkubwa wa nafsi yake nzima na kwa moyo wa shukurani anayapokea yote, tena bila kuelewa vizuri kwa wakati ule, akijiona mdogo na si kitu mbele ya Bwana Mungu wake, alisema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, iwe kwangu kama ulivyosema. Na ukubali huu ukafungua barabara nzuri kwa uokovu kumfikia mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo. Asante sana Mama Bikira Maria uliyejaa neema, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Ndiyo ya Bikira Maria ilibadilisha ulimwengu. Utiifu wake kwa wito wa Mungu ulibadilisha maisha ya sisi sote waumini kwa namna moja au nyingine. Labda utii sio maarufu katika ulimwengu wa leo, wakati watu wanataka kuwa huru kwa kila jambo. Uhuru usio mipaka wa kuamua kile unachotaka. Ikumbukwe, uhuru bila mipaka ni fujo na ukweli. Sasa tunashuhudia dunia ikiwa imelemewa na fujo za kila aina. Leo kuna uraibu wa madawa ya kulevya, uraibu wa madaraka, uraibu wa starehe, uraibu wa ngono, uraibu wa mali kupindukia, uraibu wa umaarufu na kadhalika. Ulimwengu unahusisha utiifu na udhaifu na ukosefu wa maarifa. Utiifu wa kweli unatokana na uchaguzi huru uliofanywa kwa mwanga wa kile kilicho cha kweli na kizuri. Utii wa kweli unahitaji ujasiri mkubwa, kwa sababu unaweza kuhusisha kwenda kinyume na wimbi la matarajio ya kijamii. Maria lazima alikuwa na mengi ya kuelezea kuhusu mimba yake ya mapema. Utiifu wa kweli haulengi kwa usalama kulingana na matarajio ya wale wenye nguvu zaidi kuliko wengine, bali kujiweka katika huduma ya kitu ambacho ni kikubwa kuliko nafsi yako. Katika maandiko matakatifu, hasa Injili zote, lililo kubwa si wale ambao wana utawala wa kulazimishwa juu ya wengine, lakini wale ambao hutoa rasilimali zao binafsi kutumikia na kujenga ukuu wa kweli. Basi ni vyema kukubali kile ambacho Mungu anataka tufanye au kile anachotaka tufanye. Wewe unadaiwa jambo moja tu, nalo la kutosha kabisa. Fungua moyo wako, upe tayari utashi wako, na ivalishe unyenyekevu akili yako, usikaze ubongo. Na kwa moyo wa imani, matumaini na mapendo, ukijiachilia kabisa bila kujibakiza mikononi mwa Mungu, useme pamoja na Mama Maria, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Pengine labda una hofu na huna hakika, ukijioji moyoni mwako, itakuwaje neno hili? Jitulize, umtazame. Anakungoja akisubiri maamuzi yako, akikutazama kwa huruma na upole katika mashaka na hofu ulionayo, ili kukupa moyo na kukuondolea mashaka yaliyoujaza na kuutesa moyo wako, akisema, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Jisalimishe kwake ili kupokea agano lake kama lituambiavyo somo la leo. Mwanadamu mimi, ingekuwa heri kwangu kuiishi karama hii ya unyenyekevu kama Mama Bikira Maria Mtakatifu, kutotamani makubwa kupita uwezo wangu, kutomnyanyasa yeyote kwa nafasi yangu niliyojaliwa na Mungu, kutomdhalilisha yeyote kwa vile amekosea na kufanya isivyofaa kwa macho yangu ya kibinadamu, kutokumwaibisha yeyote kwa vile ni mnyonge asiye na chochote na hawezi kunifanya lolote, kuto kumnyima haki yeyote ajaye mbele yangu, kutokumdhulumu mtu fedha, mali, utu, uhuru, haki na heshima yake kama kiumbe wa Mungu aliyebeba sura na mfano wake, kutodhania kwamba mimi ndiyo nimefika na hivi watu wote si lolote wala si chochote, ila mimi tu ndiyo kila kitu, kutokumfanya yeyote akose furaha na amani kwa namna yeyote ile, badala yake kumtendea jirani yangu vile ningependa mimi kufanyiwa na kutomtendea mwenzangu yale ambayo ningependa nisifanyiwe. Hakika ingekuwa heri kwangu. Usisahau Mwenyezi Mungu anauangalia unyenyekevu wa mjakazi wake na anawakweza wanyenyekevu na kuwashusha wenye vyeo na kuwatawanya wenye kiburi ndani ya mioyo yao. Rehema zake zadumu kizazi hata kizazi kwa wote wenye kumcha. Magnificat. Tunapotiwa moyo na neno hili la faraja, tujiaminishe kwake, tukipiga moyo konde na hamu ya mioyo yetu itatimizwa. Amina. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media, ninakushukuru sana kwa kushiriki sote katika neno ama somo tulilopewa siku hii ya leo na Injili tulivyopewa na kanisa. Tumealikwa na kanisa kuyazingatia haya. Tumeangalia katika masomo na katika Injili. Hivyo ni jukumu letu sisi sote ya kuyazingatia, kuyafuata, kuyaishi ili hatimaye tuweze kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu angeyapenda tuyatimize kwa sifa na utukufu wake. Hivyo basi, nikusihi uendelee kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Nikutakie heri ya Krismasi na mwaka mpya. Asante na kwaheri.